Wangu, kuna jambo linanitatiza, kwa hiyo nimeona nije nikuambie.
Jambo gani hilo?
Unajua kule sokoni ninapoenda, yaani kuna kijana mmoja ananisumbua, yaani ananisumbua hatari, yaani kila siku ya Mungu, yaani yeye amekuwa ni wa kunisumbua. Nimejaribu kumwelekeza kwamba mimi nimeolewa, nina mume wangu, lakini hanielewi. Yaani nimemwelekeza kadri ya uwezo wangu, lakini hataki kunielewa. Ndio maana nimeona nije nikwambie wewe, kwa sababu inawezekana kuna siku nikatoka na wewe ukawa unatoka unakuja nyuma yangu, ukanikuta niko naye, ukanielewa vibaya. Kwa hiyo nimeona kabla halijajitokeza hilo, bora nikueleze mapema.
Lakini upo sawa mke wangu.
Mimi niko sawa,
Sasa unajua hii ndoa yetu mpaka sasa hivi tumeshatimiza miaka 20 sasa. Sasa unataka kuniambia au unataka kunihakikishia kwamba toka nimekuoa haukuwahi kutongozwa? Ndio kwanza huyu jamaa sasa hivi anakutongoza, si ndio hivyo? Unajua mke wangu, mimi sio mjinga, mimi sio zumbukuku, na mimi sio fala. Kwa hiyo ni wewe wanaume ambao wamekutongoza, umekubaliana nao, umeenda umemalizana nao, ila huyu ndo anataka kuniangushia jumba bovu ili mimi naye tugombane, si ndio manake?
lakini mume wangu umenielewa vibaya. Ina maana mimi kukwambia hivyo ni kwamba nakuheshimu na mimi najiheshimu pia. Sijawahi kabisa mimi kusumbuliwa kama anavyonisumbua huyu, na ndio maana nimeamua kukwambia wewe. Sasa mimi nakwambia na wewe unaanza kuleta mambo mengine. Maana yake nini sasa? Kwa sababu bila kusema mimi, kuna mtu anaweza akaja akatuona, akaja akakwambia, utanielewa kweli? Sasa mimi nakwambia bado hutaki kunielewa, unanijia juu.
Sitaki tu kusikiliza upuuzi wako unaozungumza, sitaki kusikiliza ujinga wako. Kwa nini mimi nikae nipoteze muda wangu kwa vitu vya kipuuzi? Ha? Yaani una akili yako inavyokutuma kabisa mimi nikagombane na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya ujinga wako wewe? Mimi sipo hivyo. Mimi nategemea hapo unakaa na mke wangu, saa hizi unazungumza, ukiangalia ujenzi hapa hatujamaliza, unaniambia mume wangu hapa tufanye hiki, tuongeze hiki ili mradi tumalizie ujenzi. Wewe hakuna. Yaani wewe unakuja kuniongelea mimi vitu vya kipumbavu, vya kijinga. Yaani unakuja kunidhihirishia kwamba wewe uko unakotembea unatongozwa na kuna watu unawakubalia unaruka nao, huyu alo mwenye bahati mbaya kama mimi ndio unakuja kuniambia ili mimi nigombane naye. Siwezi kukubali ujinga huo. Siwezi. Mjinga wewe.
Sasa mume wangu, naona huko unafika mbali. Yaani nimekuita kiustaarabu, nikuelekeze kiustaarabu, lakini naona sasa unaenda mbali, unakoenda sio. Yaani mimi nakuelekeza kwa sababu mimi ni mke wako. Ili jambo limenikwaza, isingenikwaza nisingekuja kukuambia. Sasa naona na wewe unaniwakia. Unaniwakia sasa, ili nifanyeje sasa?
Kwa sababu wewe kama huu unaniambia ukakukataa. Sawa, kwa sababu mtaki ndio maana umeniambia. Au wakubalia mbona uko kuja kuniambia? Au ndo unakuja kunidhihirishia kwa kusema wewe uko njiani ndio kazi yako hiyo. Si ndio hivyo? Sio habari za kipuuzi bwana. Wewe vipi?
Basi.
Ndio. Nenda. Wewe unafikiri mimi naweza nikakaa nikaungana na upumbavu wako wewe? Wewe vipi? Mimi sio mtu wa design hiyo. Mjinga wewe. Yaani kagombana eti na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya upumbavu wako. Miaka 20 ndani ya ndoa hujatongozwa hata siku moja. Si ungeenda kwa mganga sasa? Wewe vipi? Manake uliokubaliana nao wewe umemalizana nao. Unanidhihirishia ushakatwa sana. Mimi habari hizo za kijinga sitaki. Siwezi kusikiliza.
Mwanangu, mbona leo umerudi mapema shuleni? Kuna nini huko kilichotokea?
Nimerudishwa kwa sababu ya ada mama.
Na ni kweli ada ya shule huu mwezi ndo mwisho, imeisha kule. Lakini usijali mwanangu, kwa sababu mimi mama yako nahitaji usome. Nitaenda kwa mjomba wako nikaongee naye ili mradi anipe chochote kitu nikalipie kule shuleni.
Sawa mama, jitahidi, maana nikikaa hapa nyumbani masomo yananipita. Pia nitolewa nikiwa mdogo.
Hapana mwanangu, sitoweza kuruhusu ukaolewa ukiwa na umri huo. Nitapambana mama yako, nzali nipo hai, sitoweza kukuruhusu hata kidogo. Utasoma na utafaulu. Nachokuomba tu mwanangu, usiniangushe kwenye masomo, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, usijali. Sasa hapa nyanyuka, nenda humo ndani humo, kaangalie humo Vyombo vichafu utoe, ukoshe hapa. Mi baadaye hapa nataka nitoke niende kwa mjomba wako nikaongee naye kule, sawa?
Aya, sawa.
Haya.
Wewe aliyekuelekeza hapa nyumbani kwangu ni nani? Hivi wewe unanitakisha nini wewe? Unanitafutia nini wewe mwanaume? Hivi si nimekuelekeza kwamba mimi nimeolewa? Nimeolewa mimi jamani, nina mume. Wewe mbona unataka kuniharibia ndoa yangu jamani?
Sikia, swala la wewe kutaka kujua mimi hapa amenielekeza nani lisikupe shida wala nini, na hata swala la ndoa yako lisikupe shida. Tambua kwamba mapenzi yana nguvu sana kuliko kitu chochote. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nakupenda. Hebu jaribu kunifikiria. Jaribu kurudisha moyo kwangu. Kwa nini unanitesa kama hivi? Eh? Mimi nipo tayari kwa lolote ili mradi niwe na wewe.
Juma, hebu nisikilize. Ninakuomba. Please, niko chini ya miguu yako. Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka, utaniharibia ndoa yangu. Mume wangu anaweza akarudi muda wowote, maana anarudigi tu, yeye ana muda maalum. Hebu ondoka basi.
Unajua mimi mpaka sasa hivi hatua iliyofikia siwezi kuogopa chochote kwa sababu ya upendo. Na ndio maana nimekwambia nipo tayari kwa lolote, kufa, kupona, nipo tayari kwa chochote kile ili mradi niwe na wewe. Hebu jaribu kuleta moyo kwangu basi. Mimi nakupenda kweli. Unanitesa sana mtoto wa mwanamke mwenzio. Nionee hata huruma basi.
Naomba uondoke nyumbani kwangu. Nahesabu mpaka mara tatu. Usipoondoka nitakupigia kelele za mwizi wewe. Moja, ondoka. Mbili, ondoka. Nenda bwana.
Wifi, mwenzio nina shida. Na shida yangu kubwa, mwanangu karegeshwa shule, kisa ada imeisha. Na mimi kwa sasa hivi niko vibaya sana, sina pesa. Nikaona si vyema, ngoja nielekee kwanza kwa wifi yangu nikaongee naye ili aongee na kaka anisaidie.
Sawa wifi yangu, lakini si unajua nyinyi mmezaliwa wawili, wewe na kaka yako. Unafikiri kaka yako anaweza akashindwa kukusaidia kweli? Kwa nini usimuhimili ukamwambia? Kwa sababu kaka yako kipesa iko vizuri, sio shida zake, pesa ya kutosha anayo. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama ungemweza wewe, ungemuingia na ukamwelekeza wewe kuliko mimi nimwambie.
Ni kweli, lakini nimeona si vyema kumfuata kaka moja kwa moja kwa sababu kaka ni anamke. Kwa hiyo nimeamua nikufuate wewe, niongee na wewe wifi yangu, na alafu atakaporudi kakaangu uongee naye, umueleze, na imani atanisaidia.
Nashukuru wifi yangu, kwanza unaniheshimu na unanipenda pia. Ila kwani baba yake na mtoto yuko wapi?
Huyo babake yupo yupo tu, hataeleweki. Yaani kama zumbukuku mmoja tu. Tunahangaika tu kukuzaa wifi yangu. Tunazaa na wanaume wengine hata hawaeleweki. Hawana akili hata kidogo. Hawajitambui kabisa kwa watoto wao.
Sawa, katika hilo ni kuondoe hofu. Mtoto atarudi shule. Hata kama huyu sio baba yake, lakini yeye ni mjomba. Mjomba naye ni mama pia, japokuwa hana maziwa. Kwa hiyo akirudi mimi nitamuelekeza na atakusaidia. Hawezi kushindwa kutoa hiyo pesa ya mtoto. Kwa sababu hata asipotoa yeye, mimi nitatoa. Maana hata mimi mwenyewe ni mzazi na kiakiba changu nitakupa. Lakini na uhakika 100% kaka yako hawezi kukosa kukusaidia. Sawa wifi yangu.
Nitashukuru sana wifi yangu. Nitafurahi sana ukinisaidia kwa hilo. Nina imani nitafanikiwa.
Haya.
Basi sawa, ngoja mimi niende nikuache.
Unaondoka tena?
Nimekuja tu mara moja ifi yangu. Si unajua tena nimemwacha yule mwanao kule nyumbani. Na nikichelewa, maana nimemwachia hapo magiza oshe vyombo, ajaze maji. Nikichelewa nitavikuta vipo hapo nje.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitamwelekeza. Karibu.
Aya, ifi yangu sijali, nitakuja siku nyingine.
Haya wifi yangu, karibu.
Aya, aya.
Mume wangu kipenzi, wifi yangu alikuja hapa ambaye ni dada yako. Amekuja hapa ana shida, tena ana shida kweli. Mtoto wake amerudishwa shule. Kwa hiyo alikuja kuomba hela kidogo ili mtoto wake aweze kurudi shule.
Yaani mimi nitoe hela nimpe yule? Hela ya kwangu mimi niliotafuta kwa jasho langu? Hapana, haiwezekani. Na ndio maana akaja kukuomba wewe. Ameshindwa kuniambia mimi kwa sababu anajua. Sijui unanielewa? Nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi sio mpuuzi. Mimi sio mjinga. Mimi sio mpumbavu kama anavyofikiria. Kwa hiyo nyinyi mmekaa mmejazana ujinga, mmejazana upuuzi, alafu eti wewe ndo unakuja kuniambia mimi nitoe hela.
Mimi ameniagiza nikufikishie wewe. Cha msingi hapa, yule ni dada yako na mmezaliwa hawa wawili. Akizalilika yule, umezalilika na wewe. Mimi ninachokiona hapa ni heri ukamsaidia tu, kwa sababu unapomsaidia umsaidie yeye, unamsaidia yule mtoto. Mtoto hana kosa, eh? Yule mtoto anatakiwa arudi shuleni. Wewe yule mambo ya starehe, sijui vijana vidogo, sijui nini, yeye ndo anaompa la. Wewe yeye kuhusu. Wewe kama unaamua kumsaidia kama kaka, msaidie.
Sasa wanaompa raha si ndio wampe na pesa? Eh? Wanaompa raha ndio wampe na furaha. Alafu unazungumzia kudhalilika mke wangu. Mbona mimi kashanidhalilisha sana? Mbona mimi mtaani nikipita naonyeshewa sana vidole? Yule ndo shemeji yake. Yaani mimi eti kile kitoto kile kijana ume kisichojielewa ndo kishemeji changu mimi. Na nimemkataza mara ngapi? Tafuta basi mwanamume mwenye muono wa mbali, mwanamume mwenye malengo. Yeye anachukua kitoto kidogo kama kile cha kazi gani sasa? Alafu mke wangu mimi nikwambie ukweli tu. Hiyo hela kama haina kazi, ni bora nikatoe sadaka msikitini. Au nichukue hiyo hela niende nikakae na kwenye nitafute kituo cha watoto yatima, nikae nifurahi na watoto wale kama siku moja siku mbili, basi Mungu naye anawezekana akanifungulia milango ya riziki kulikoni kumpa hela yule mpuuzi. Sina ujinga huo mimi. Na mke wangu mimi nakuheshimu na sitaki tugombane. Siku nyingine tukiwa tunakaa tunazungumza, tuzungumzie habari zetu tu na sio habari za watu wajinga wajinga. Kama utarudia tena kufanya ulichokifanya leo, basi mimi na wewe tutagombana.
Haya, wewe ndio mwenye ndugu. Sasa kama wewe umemkataa, mimi nitamkubali vipi? Nitajua wenyewe bwana.
Sawa.
Naitwa Bidaya.
Ni kiboko ya matatizo ya ndoa na mapenzi. Je, ushawahi kushika mimba na zikaharibika mara kwa mara? Dawa zipo na utapona, utarudisha furaha ya moyo wako. Vile vile natoa utajiri usiokuwa na masharti yoyote. Je, ushawahi kucheza mchezo wa bahati nasibu na ushindi? Huyu nyoka unamuona hapa ana kazi yake maalum, kulisha mali zilizopotea au zilizoibiwa, kukomesha dhuluma, kulipwa madeni kwa haraka, jasho la mtu alipotee. Nawakaribisha watu wa sehemu mbalimbali, nje ya nchi na ndani ya nchi. Njoeni mtasaidiwa.
Naitwa Asha. Shukuru bibi yangu kwa kunisaidia. Nilikuwa na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu. Ilifikia kipindi mpaka mume wangu alinikimbia na familia yangu ilisambaratika. Mume wangu alitelekeza, nikapambana mwenyewe, lakini ninashukuru kwa watu wenye mioyo yao ya huruma. Walinielekeza, bibi, nimekuja kwako. Nashukuru kupitia dawa zako na madua yako ulionifanyia bibi yangu. Nimepasa hivi ndoa yangu ina furaha na mume wangu karudi, Tunaelewana vizuri, mambo yote yaliokuwa nilopitia nashukuru sasa hivi yote yanaenda vizuri bibi yangu. Nashukuru kwa kunisaidia. Ila sitoishi hapo. Kwa jinsi ulivyonisaidia bibi yangu mpaka dakika hii na amani kwenye moyo wangu, nataka nikupe asante au maji kidogo kutokana na ulivyonisaidia. Na kukabidhi ng'ombe wa maziwa. Ndio nilichojaliwa bibi yangu, naomba ukipokee.
Asante sana mjukuu wangu, na pia waambie na wenzio nije niwasaidie shida zao. Gui dini wala kabila, yoyote yule mwenye matatizo yake asisite kunitafuta, nitamsaidia. Imani yako ndio mwisho wa matatizo yako. Utanunua vifaa vyako mwenyewe, utapofanikiwa ndipo utapoleta shukrani yako kwangu.
Kaka, salamu zangu ulizipata kwa wifi?
Ulikuwa unasemaje?
Basi takuwa wifi kajisahau. Jana nilikuja, niliongea na wifi. Mimi nilikuwa na shida kakaangu. Mwanangu karudishwa shule, ada imeisha. Na mimi sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kakaangu nisaidie ili mwanangu arudi shule.
Jamani, mimi tena nikusaidie wewe? Eh? Kwani dadangu akili yako inafanya kazi vizuri? Mbona umri wako bado mdogo alafu umeanza kuwa na unapoteza kumbukumbu? Wewe si umeniambia mimi nikuachie maisha yako wewe? Nisikuingilie kwenye mahusiano yako, sio wewe? Eh? Sasa leo unakujaje kuniomba msaada? Unanisikitisha sana. Unanisikitisha sana.
Kaka, naomba unisaidie. Naomba unisaidie sana kakaangu. Mimi nisipokuja kwako kuomba msaada nikaombe kwa nani?
Sasa uje kuniomba msaada mimi? Mimi umeambiwa ni shirika la kugawa misaada. Hapa nyumbani kwangu kuna sehemu wote umeona kuna bango hapa nagawa misaada mimi? Eh? Kama umeona niambie. Ila kama hujaona tangazo hapa, basi amini hapa sio sehemu ya misaada. Nenda kwenye mashirika huko, kuna angels mbalimbali zinagawa misaada, zinapenda kusaidia watu wenye watu wa aina kwako wewe. Nikwambie kitu kimoja dadangu, tena koma. Koma kabisa kutaja eti jina lako kwa wewe mimi kaka yako. Kusikia kauli inatoka mdomoni kwako mimi ni ndugu yako. Hiyo kauli sitaki kuisikia. Kwa sababu wewe ulikuwa umetaka mwenyewe, umechagua maisha kuishi na vibenteni, hivyo ndo maisha yako kwa wewe. Maisha niliyokuwa tunakuelekeza mimi kama ndugu yako uliyakataa, na toka ulivyovunja pale na mimi na wewe ndugu umefia pale pale. Nikwambie kweli. Sasa huyo mtoto kama anahitaji msaada, naomba umpeleke kwa babu yake, mzaa baba yake, au ndugu zake wapo, watamsaidia mtoto wao, na sio kumleta kwangu mimi. Full stop. Mimi siwezi kukumbatia ujinga.
Kaka, unafika huko unanikataa mimi?
Sina ndugu mimi kama wewe. Sina ndugu mjinga. Kwani wewe uelewi? Wewe uelewi? Sina kuuliza. Unataka mimi nizungumze na kitu gani ili uelewe kwa kusema mimi nimekukataa ndugu na wewe? Hapa wewe kitu ambacho kinaweza kikawa kimebaki msaada wangu kwako wewe, utakuja hapa ukimkuta wifi yako kapika, basi utakula. Kinyume na hapo hawezi kutoa hata unga robo kilo ushike wewe uende huko. Ni marufuku. Sije kabisa kwangu mimi kuniomba msaada. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe. Kwa sasa hivi umeamua kupeana namba na wanaume zako, wanakupigia simu, mimi napokea naongea mwanaume wako. Nini maana yake? Eh? Nitakipiga chini kisimu chako hiki mimi wewe. Utakuwa utumii simu nakwambia.
Hivi baba, njoo taratibu.
Wewe vipi bwana?
Utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Alafu hiyo ni simu ya mkononi na wala sio simu ya mezani. Aliyekwambia upokee simu yangu nani? Tulishawekeana utaratibu. Usipokee simu yangu na mimi nisipokee simu yako. Aya, umewashwa na nini? Umewashwa na nini mpaka unapokea simu yangu?
Umefanya kosa alafu nataka kunipandishia. Nitakuzibua muda si mrefu. Mpuuzi wewe. Hii simu nimenunua mimi kwa hela yangu na mamlaka nayo. Kumbe wewe unataka mambo ya maovu yako unajifichia kwenye simu. Na ndio maana unajifanya wewe simu tusishare. Kumbe unafanya hiki ndo kichaka chako.
Mjinga sasa leo wewe umeniambia mimi kuhusu swala la huyo jamaa. Uliwahi kuniambia kama umepeana namba za simu?
Ni mara ngapi nimekuletea kesi kuhusu huyo mtu? Ulinijibu nini? Si ulinicrush wewe? Kwa hiyo ulichokitaka ndio hicho hicho. Na ukiendelea kuchokonoa utapata mengine zaidi ya hayo. Upo baba?
Ulikuja kuniambia eti yule jamaa anakusumbua. Uliniambia kama mumefikia kupeana namba za simu? Lini wewe umeniambia umepeana namba za simu na huyo mtu? Kwa hiyo unaona mimi mjinga? Unaona mimi chizi? Takuumiza mimi wewe.
Baada ya kukuletea kesi yangu kaicrash, niliamua nimpe namba ya simu ili tuendelee kuongea. Na kwanza unajisikiaje ukiwa na mwanamke mzuri lazima atongozwe? Hivi ningekuwa mbaya wangenifuata?
Kwa hiyo wewe leo unanidhihirishia kwamba wewe ni mwanamke unatongozwa, unatongozeka, unapeana namba za simu na watu, alafu leo hii unataka kulipandishia mimi, si ndio maana yake?
Sasa ujisifie umeoa mwanamke mzuri anayetongozwa.
Wewe hivi wewe vizuri, vizuri mimi wewe. Puuzi wewe.
Fatuma. Fatuma. Mbona umelala vipi?
Mama, ndio umetoka kwa mjomba? Umefanikisha kupata pesa?
Hawezi amini alichonijibu mjomba wako kama sio ndugu yake kabisa. Sijapata hiyo hela. Kwanza mjomba wako sio kawaida yake. Alinilea toka mdogo. Toka kipindi wazazi wetu wanafariki, mimi kanilea yeye. Na alikuwa hayuko hivi kabisa. Mimi najua aliyefanya haya ni wifi. Kashamlogaloga kakaangu, ndio maana kabadilika. Maana ilikuwa sio kawaida yake. Nikienda nikimuomba msaada ananisaidia.
Mama, mimi nilikwambia mtegemea cha ndugu hufa umaskini. Umeona sasa, umeenda kwa kakako amekukataa. Umerudi hujapata hela. Mimi nilikwambia nipeleke kwa baba yangu. Au kama baba yangu amefariki, basi nionyeshe hata babu yangu. Natumaini babu yangu atakuwepo.
Lakini mbona naona unataka kunichanganya akili? Tuliongelea mara ngapi hili swala? Mara ngapi unarudia hilo swali unaniuliza tena hapa mimi? Si tulishaliongea hilo swala? Lakini mbona unataka kunivuruga mtoto? Kuhusu kusoma niachie mimi, ndo ninayejua. Mimi ndo mama yako. Nitajua nifanye nini ili mradi mwanangu rudi shuleni. Sawa?
Mimi mama siwezi kukubaliana na wewe. Maana kila siku maneno yako ndo hayo hayo. Ona sasa, naendelea kukaa hapa nyumbani. Hamna chochote kinachoendelea.
Hizo kazi humu ndani umemaliza?
Mimi naongelea kuhusu masomo, mama anaongelea kuhusu kazi. Yaani wewe hutaki kabisa mimi nirudi shule.
Nakuuliza hizo kazi ndani umemaliza? Umeosha hivyo vyombo? Sinaongea na wewe?
Mama, mimi nataka kurudi shule. Kama hutaki kunionyesha babangu, kama amekufa nionyeshe babu yangu. Mimi vyombo siwezi kwanza ushani kibua na wewe.
Jamani, mjomba wake huko anivuruga kichwa. Hapa nyumbani nako narudi mtoto naye ananichanganyia ubongo. Yaani nashindwa hata kuelewa jamani. We mtoto una nini lakini wewe?
Karibu. Karibu.
Asante. Habari za leo.
Safi, nakusaidia nini?
Nilikuwa namuulizia mama mwenye nyumba, sijui nimemkuta.
Una shida naye gani?
Yeye tulikutana huko siku hiyo, ikawa ameniazima mboga. Kwa sababu mi nauza nani dagaa, mimi muuza dagaa. Kwa hiyo akawa ameniazima fungu la dagaa, dagaa bichi. Kwa hiyo nikasema leo nipitie, labda nitaikuta ile senti yangu. Ndo hiyo iliyopitia hapa sasa hivi.
Au dagaa bichi ulivyomwazima alienda kuwapikia wapi hapa?
Sijui, ila sasa yeye aliniambia tu niazime ni mboga ya nyumbani, kwa hiyo sijajua.
Kwa hiyo rafiki yangu wewe, huko mnakokuwa mnakutana huko vichochoroni na nini, umeona huko hujalizika kabisa.
Ukaamua uje nyumbani kwake, si ndio? Yaani uje nyumbani kwangu mimi. Unamuulizia mke wangu mimi. Wewe unanichukuliaje? Au wewe mimi unanionaje? Mimi ni bogus kabisa, eh? Sijitambui, eh? Si ndio hivyo? Sasa mfano mimi hapa nikaamua kuchukua sheria mkononi, nikaamua kuchukua parachuti nikakupaka, eh? Nikakupakia parachuti, utaniona mimi mbaya?
Ipo hivyo mzee. Yaani
Sasa kumbe nini unataka nini wewe? Ni unataka nini kwa mke wangu? Eh? Unataka kujua upande wangu wa pili mimi nani, si ndio? Au unanipima mimi dini gani? Sinaongea na wewe? Basi ingia, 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 ingia. Mbwa wewe. Njoo sasa wewe si mwanaume. Kitu gani kinachokukimbiza? Njoo nikuonyeshe. Mpuuzi wewe. Sasa na wewe nimesha kumaki. Ama zako ama zangu. Mjinga, na bado naenda kumalizana na mjinga mwenzio ndani huko. Wewe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah, sijui wewe utokako.
Safi tu.
Ndiyo, karibu.
Kiongozi, mimi nimekuja, nina shida. Na shida yangu kiukweli nimehangaika sana huko nje, lakini nimefeli. Nikaona kimbilio langu la mwisho ni hapa kwako, na naamini kwamba wewe unaweza ukalitatua hili tatizo. Shida yangu kubwa kiongozi, ni kuna mwanamke ananisumbua sana, na ni ukweli ni kwamba nampenda yule mwanamke na sihitaji nimpoteze katika maisha yangu. Ila sasa yule mwanamke ni mwanamke wa mtu,
Ha? Mwanamke wa mtu kwa maana gani? Maana ni ana mwanaume tu mpenzi au yuko kwenye ndoa?
ni mke wa mtu kabisa, ameolewa.
Ala, wewe una akili nzuri kweli? Eh? Uko vizuri kwenye kichwa? Mke wa mtu unasumbuka naye wa nini sasa? Kwa sababu ana faida gani tena wewe? Kwa maana shaolewa yule. Wewe wa kazi gani? Kwa nini usiangalie wanawake wengine? Wapo tu wanawake wengi hawana nusura. Kwa nini usitafute watu kaoa? Mpaka unang'ang'ania mke wa mtu?
Kiongozi, kama unavyojua mapenzi, mimi nafikiri wewe ni mwanaume, mapenzi yanaumiza, na ni ukweli yule mwanamke mimi ninampenda, tena nampenda sana, na sihitaji nije nimpoteze katika maisha yangu. Nilikuwa naomba msaada wako, naomba unisaidie. Kwa hiyo
Okay. Sasa wewe unanifanya mimi nitafune jongoo kwa meno. Nabidi nitafune jongoo kwa meno. Sasa sikia, utaandika majina yote ya huyo mwanamke na majina yako. Lakini mwanamke utaandika jina la mama yake, jina lake na la mama yake, sio la baba yake. Yaani kama Fatuma bin Mariam, Fatuma bin Sofia, hivyo. Sawa eh? Baada ya hapo tutaonana Ijumaa. Wewe ndio utakuja Ijumaa baada ya swala. Ukishakuja hapa ndio tutaangalia sasa kile ambacho mimi nilichokiangalia katika majina haya, kama kinawezekana tutaanza wapi na tutaishia wapi. Na utapokwenda kuandika hayo majina hapo, tumia mkono wa kike.
mkono wa kike ni mkono gani? Sijaelewa.
Na we mtu mzima sasa, hujui mkono wa kike ni mkono wa kushoto.
Sawa.
Vizuri. Sasa unaweza kwenda. Tuonane Ijumaa panapo majaliwa. Ndundundu mpira nicheze na nani mpira. Ndundundu mpira nicheze na nani mpira.
Ndundundo mpira nicheze na nani mpira? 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 Yeah! Acha! Acha kabisa. Nakamata msinga wangu zaluba langu mwaliona, niko hewani narusha ndege wabaya wangu nawaona. Nakamata msinga wangu zaluba langu mwaliona, niko hewani narusha ndege wabaya wangu nawaona. Wabaya mama nawaona, wabaya wangu nawaona, wabaya mama nawaona, wabaya wangu nawaona, wabaya mama nawaona, wabaya wangu nawaona. Wabaya wangu nawaona, wabaya mama nawaona, wabaya wangu nawaona, wabaya mama nawaona. Yeah! Nasubiri nguvu ya ziada ifanyike, nguvu ya ziada itumike. Mume wa huyo mwanamke ni kidume. Kafara lake kubwa kweli kweli, natakiwa tulifanye. Kijana, kijana, kazi yako ngumu kuliko unavyofikiria. Ndiyo, kazi yako ngumu kuliko unavyofikiria kijana. Mwanamke unayempenda wewe amefungwa. Ili uweze kumpata huyo mwanamke, na uwezekano wa kumpata huyo mwanamke ni mkubwa mno, ni mkubwa mno, ila aja lazima damu itoke.
Eh?
Uwezekano kumpata huyu ngengea ni mkubwa, lakini lazima damu ya mtu iende. Uko tayari kuua? Upo tayari kuua? Nakuuliza wewe kijana.
Kiongozi, unajua kwa sababu mimi yule mwanamke nampenda, niko tayari, nitafanya hivyo.
Safi. Sasa basi, unisikilize kwa uzuri. Uo lake litakuwa uo la kafara, na kafara yake hiyo inahitajika yai. Yai hilo liwe la mwisho kwenye biashara. Kwenye tray limebaki hilo tu. Usinunue wala usiombe. Utajua wewe unafanyaje ulipate hilo kafara. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Fanya hivyo tuone. Lakini umpende wewe mwanamke, uishi naye wewe mwanamke. Eh?
Sawa.
Nimekwambiaje?
Niishi naye.
Umpende. Usitamani. Ukitamani utakwenda wewe kikundu juu.
So unacheza game saizi? Na mafundi mbona hawajaja?
Mume wangu, wewe si uliwasimamisha wewe?
Ah.
Usiniambie kwamba unaanza kuzeeka eh? Nikikwambia umezeeka utaki. Haya sasa unaanza kupoteza memory card mapema.
Kweli nazeeka. Sasa yaani kumbe toka siku zile nilivyoambia hapa ndo aya. Na wewe mke wangu wewe kwa nini kunikumbusha? Kwa sababu hizi frame nataka ziishe. Sasa ikiwa hivi sio kweli.
Kwanza pamoja na hayo, ninataka nimalizie kafumu kangu haka. Nini tena? Ha? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Jamani. Nini? Nini shida? Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Nisikilize. Mimi nimekuja hapa sasa hivi tufanye jambo moja haraka haraka. Mimi nataka sasa hivi tufunge ndoa mimi na wewe. Kwa sababu mumeo kashafariki kama hivi. Tutumie nafasi hii. Tutakapokuwa tumeenda makaburini kuzika, tukirudi hapa wewe unakuwa mke wangu wa halali. Naomba unikubalie tumuite shehe sasa hivi aje.
Hivi Juma, una akili timamu kweli wewe kichwani mwako? Unajielewa wewe? Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Hivi napata wapi ujasiri mimi? Mume wangu bado yupo ndani amelala, hajazikwa. Unaniambia nifunge ndoa? Kuwa wewe kuweza? Hivi umepata wapi ujasiri huo? Hivi hata watu wanaweza wakanielewa vipi mimi wakijua? Juma, hujanitendea haki kabisa. Tena sikutegemea kama unaweza ukaongea maneno kama haya. Unashindwa nini kuwa mvumilivu? Angalau kusubiri hata kidogo tu tukamstiri. Au wewe ndo muuaji wa mume wangu wewe? Nina wasiwasi na wewe. Inawezekana wewe ndo ukamuua wewe mume wangu. Tena umenikera mno. Toka mbele ya macho yangu. Ondoka Juma. Ondoka!
Nisikilize. Usitumie jazba. Haya ni mambo ya kuelewana kati ya mimi na wewe. Ujue kwamba mimi nakupenda tangia mumeo yupo hai. Lakini kikwazo kikubwa alikuwa ni yeye. Leo hii kafariki, ndio nafasi ya kuitumia mimi na wewe. Hebu nikubalie basi nimuite shehe, tufunge ndoa. Hebu jaribu.
Juma, siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Toka! Nitapiga kelele nijaze watu hapa. Ondoka bwana. Toka! Yaani nilifikiri mtu atakuja atanifariji. Yaani ndio kwanza naongea utumbo kama huu. Hivi kweli hata jamii inaweza ikatuelewa kweli?
Wifi,
Hivi ba mdogo anafika saa ngapi? Mpaka sasa hivi mimi mwili wa mume wangu umelala ndani. Napata uchungu sana. Wanafika saa ngapi? Angalau tujue ni wapi tunamhifadhi mume wangu ili moyo wangu na mimi upate kutulia. Lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Sielewi.
Wifi, wapo njiani wanakuja. Vumilia. Nimetoka kuongea nao kwenye simu sasa hivi.
Tukae. Naomba utupishe mara moja na mazungumzo naye. Nisikilize. Unajua mimi nataka nikufanye mwanamke mmoja mwenye heshima sana. Yaani nikuheshimishe mbele za watu. Alafu isitoshe, unaona hapa sasa hivi naona watu wanazidi kujaa. Sasa kabla watu hawajajaa, naomba tumalize hili swala. Naomba unikubalie. Shehe yuko nje hapo, aingie mara moja tutumalize basi. Mara moja. Basi basi basi, subiri. Basi basi basi. Subiri. Sawa.
Shehe yuko wapi?
Eh?
Hebu mlete basi tumalize hili jambo haraka.
Shehe.
Kamlete basi haraka.
Sawa, ngoja nikamchukue.
Yaani mama, wewe umekaa tu hapo, hujui kinachoendelea huko nje. Huyo wifi yako huyo, nimepita pale nyumbani kwake kaniita, ananitambulisha mjomba wangu mpya. Hivi sijui unao habari?
Unasemaje wewe?
Kwa hapa nachoongea mama yangu nielewi, si ndio? Yaani wewe kweli wewe umejaliwa tu kuchana nywele na kujisnap na mambo mengine. Ila kufuatilia kuhusu ndugu zako, hujali kabisa kuhusu hilo. Yule wifi yako kati ya mambo ya aibu na wewe upo tu hapo. Umekaa. Hivi watu wanakuchukuliaje?
Mwanangu, kwanza tambua unaongea na nani. Mimi ni mama yako. Hata kama nina madhaifu kiasi gani, haupaswi wewe kuongea kauli kama hizo. Umenielewa? Hasa mimi ningekuwa najua kwamba nanili shangazi yako huko kamleta mwanaume mwingine mle ndani anaishi naye wameoana, mimi ningekaa tu hapa?
Vitu vingine mama inabidi tu nikwambie ukweli wako. Hata kama hivyo taarifa nimekupa, haujashtuka, haujafanya nini. Wewe upo upo tu, umerelax mwenyewe. Changamka, nenda kule wifi yako kaleta mwanaume mwingine. Hivi mama kwani wewe mimi ninavyoongea unielewi? Eh?
Ngoja kwanza niende huko huko nikajionee mwenyewe, maana wewe unanichanganya tu hapa akili yangu.
Na kuchanganya, mnaenda kukaona huyo wifi yako kamleta mwanaume mwingine. Hamna.
Wifi, kumbe wewe ni mnyama kiasi hiko eh? Shetani mwenye mguu mmoja wewe. Sijategemea kwa ulichokifanya. Yaani wewe una roho ngumu, shetani mwenyewe anasimama kwako. Pumbavu wewe. Hivi wewe Wakumkaribisha kikaragosi wako humu ndani? Kakaangu amezikwa hata wiki mbili bado. Leo umemleta mwanaume mwingine, unaishi naye kweli?
Yaani wewe unachekesha. Halafu kwanza ungekuja taratibu basi, sio unakuja kwa moto wa kifuu. Hebu nikuulize, kakako amekufa, sio kwamba ameenda kutembea, anarudi kesho au kesho kutwa. Halafu mimi mwenzako nishazoea kuishi na mwanaume, kwa hiyo kukaa peke yangu siwezi, na ndio maana nimeamua kuolewa. Kwa hiyo wewe inakuuma nini? Ulitaka hisia zangu niziweke wapi? Nifanywe na nani? Au ulitaka kunisaga wewe? Ulitaka unisage? Na ndio maana nimeamua kuolewa, na sio bwana, nimeolewa na ndoa dada. Upo?
Ah, unajifanya muda wote kinakuwasha, si ndio? Sasa sikiliza wewe. Kuanzia sasa hivi huyo kikaragosi wako huyo humu ndani atatoka. Umenielewa wewe? Haiwezekani mali ya kakaangu mimi umlete humu malaya wako je kuishi naye. Umenielewa wewe?
Alishindwa kakako akiwa mzima, utaweza wewe akiwa amekufa? Hapo umebuma dadangu. Tena umegonga mwamba. Tena hapa ndo nimefika na hapa ondoki, kwa sababu hapa ni kwangu, tulijenga mimi na kakako. Na kakako hayupo, mlisi peke yake, ni mimi niliyebaki. Hayo ulitaka nifanyeje?
Bora mara mia ungekuwa kama mimi kuliko kwa mwanaume kama huyo. Puuzi wewe. Sasa sikia, kuanzia sasa hivi huyo kikaragosi wako humu ndani atoke, na ukiendelea kukaa naye nitakachokufanyia au utakuja kusahau kwenye maisha yako.
Umewaonyesha wangapi? Umewaonyesha wangapi? Ya kwako yenyewe yamekushinda, utayaweza ya kwangu? Kwanza ondoa ngwara ngwara zako hapa bwana. Anaona unanipotezea tu muda.
Wewe
Kidole na macho.
nitakuonyesha.
Umeonyesha wangapi? Dada vipi wewe? Kwenda huko. Utanionyesha, utanionyesha. Ukonionyesha utakuwa wewe. Wameshindwa wenye macho, sembuse wewe kipofu.
Ujue yaliyokuwa naongeleka pale yote nimeyasikia. Naumia sana kutokana na zile kauli za yule wifi yako. Hizi zinazoendelea humu ndani sasa hivi ni dharau. Na dharau kama hizi zikizidi nitashindwa kuvumilia. Nitakuja nimpige mtoto wa mtu hapa, nipewe kesi ya kuua. Mimi na hasira sana ujue. Ushauri wangu kwako, nilikuwa nahitaji tuuze hizi mali zote, wewe na mimi tukaishi kule kwangu.
Hebu nisikilize mume wangu. Yule kuongea ni haki yake. Kumbuka yule na mume wangu ni ndugu. Walikuwa ni ndugu. Kwa hiyo yeye kuongea ni kawaida. Na maneno yake mimi naona yatuzuii kufanya chochote. Yeye kaongea, kafurahisha nafsi yake, alafu kaondoka zake. Lakini hili swala la kuniambia kwamba tuuze, yani niuze nyumba na vitu vyote alivyoniachia marehemu mume wangu, hilo jambo hapana. Yaani ni haliwezekani kabisa. Kumbuka kumbukumbu pekee niliyobaki nayo kumkumbuka mume wangu ni nyumba na vitu alivyoniachia. Kwa hiyo nitakapouza hii nyumba ni kama nimemuuza na yeye. Ni kama nimemsahau kabisa na nimempoteza mazima. Kwa hiyo swala la kuuza kwangu mimi kwa kweli hapana. Bado hujanishawishi, bado. Yaani tafuta njia nyingine.
Kwa hiyo wewe unaridhika na hizi dharau zinazoendelea hapa, si ndio? Alafu kama mumeo kashakufa, unaendelea kumkumbuka mpaka lini? Mumeo sasa hivi ni mimi. Mimi ndio na mamlaka yote kutoka kwangu kuja kwako. Wewe inabidi unisikilize mimi naongea nini. Wewe upo chini yangu mimi. Mimi natoka hapa naenda kutafuta dalali, tuje tuuze hizi mali, tuepukane na hizi dharau zinazoendelea hapa.
Najua kwamba unanipenda, tena unanipenda sana. Lakini kwa sasa naanza kuwa na mashaka na upendo wako. We naona unipendi, bali unapenda hizi mali za marehemu mume wangu. Kwa sababu kwa nini umekazania kuuza? Kwa nini usiseme kwamba nitafute mtu tupangishe alafu twende tukaishi kwako? Kwa nini unalazimisha kuuza? Na mimi narudia tena, mimi kuuza siwezi. Hii ndio kumbukumbu pekee.
niliyoachiwa na marehemu mume wangu. Siwezi kuuza kabisa. Nakumbuka yule amekufa mwili, lakini jina bado lipo linatembea. Kwa hiyo nitakapouza nitakuwa nimemsahau mazima. Nitakuwa nimepoteza kila kitu. Kwa kweli mimi kuhusu hilo mume wangu hapana. Na kama unaona iwezekani, wewe unaweza ukachukua uamuzi wowote, lakini mimi kuuza siwezi na siwezi na sitoweza.
Usichonielewa wewe ni kitu kimoja. Mimi nakupenda sana kuliko unavyofikiria wewe. Nakupenda zaidi hata wewe mume wako alifariki. Sana. Na nafanya haya yote kwa sababu ya upendo. Sipo kwa sababu ya mali, hapana. Nipo kwa sababu ya upendo wangu kwako. Na ndio maana nakushauri tuuze hizi mali tuondoke. Tuachane na hizi dharau zinazoendelea hapa. Au mke wangu wewe mimi unipendi wewe?
Narudia kusema, na hii kauli haitobadilika. Siuzi na sitouza. Nimemaliza.
Huyo malaya mwenzio nimemkuta?
Unasemaje?
Haujasikia? Au kwa faida? Malaya mwenzio nimemkuta.
Sikia we binti. Unapokuja kwenye himaya za watu kuwa na heshima. Umeniona mimi? Mimi ni kaka yako. Na nitaendelea kuwa kaka yako. Huyu unaomuita malaya mwenzangu ni wifi yako na bado atabaki kuwa wifi yako tu.
Sikia wewe, mama yangu hajawahi kutoa uchafu kama wewe. Uvundo usiyejielewa. Sawa eh? Na alafu kakangu mimi alikuwa mtu kifaa na sio mwanaume kama wewe. Tena ukome kujifananisha na kakaangu. Sijui umenielewa?
Sasa kama kaka yako alikuwa mtu, alikuwa, unasema alikuwa mtu, sasa hivi sio mtu. Mtu ni mimi, na mimi ndio kaka yako, na huyo ni wifi yako, na hii ni himaya yangu mimi. Hapa sasa hivi ni chini yangu mimi. Mamlaka yote ya hapa yapo kwangu mimi kama kaka yako. Kwa hiyo ukija hapa jua unaenda kwenye himaya ya kaka yako. Kuwa na heshima, chunga mdomo wako. Na huyo wifi yako ameondoka, ameenda sokoni kwa kutafuta chakula kidogo, arudi hapa anipikie, maana nasikia njaa. Kwa hiyo kama utamsubiri sawa, kama unaamua kuondoka kurudi kwako unaweza ukaenda.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani hapo ulipo kula yako unaitafuta, unategemea mali za kakangu mimi ndo zikulishe wewe, mwanaume mzima usiojielewa wewe. Angalia iko kitu ulichokalia tu, jasho la kakaangu. Hivi huoni aibu eh? Unajiletaleta tu hapa eh? Sasa sikia, akirudi huyo malaya mwenzio mwambie hivi, nilikuja na nitarudi tena.
Nahisi unanitaka wewe. Unafuata nini? Mjinga wewe.
Wewe tena umekuja tena kwa malaya. Ujumbe wako nimeupata. Hivi wewe mwanamke unanitafuta nini wewe? Unanitafuta nini na kuuliza? Una shida gani na mimi wewe?
Nashukuru kwa kujitambua kuwa wewe ni malaya, tena malaya mkuu wa mtaa mzima huu. Unanitia aibu.
Nilikuja hapa nikamkuta hapo taila wako. Kanambia kaenda sokoni, umekisambaza huko na alafu umekirudisha. Mwenyewe katulia hapo, eti anataka kuja kunipikia. Aya, umeshampikia taila wako?
Wewe nikikuchekea utanipanda kichwani. Na mbwa akikuzoea sana anakufuata mpaka msikitini. Kwanza unamtaga tena ukome. Hapa ni nyumbani kwangu na usirudi tena. Nyau mkubwa wewe. Toka hapa nyumbani kwangu. Nyau.
Wewe umesubutu kunipiga mimi? Subiri. We twende tu, nitakuonyesha.
Mke wangu, sasa hivi jua linawaka sana unajua. Yaani imefika hatua mpaka unajua barabara pale mchanga umekuwa mwingi, toyo linashindwa kupita. Nilikuwa nataka hizi kokoto tuongeze.
Unajua nini? Yaani mchanga angalau ingenyesha mvua hii moja. Sababu waga mvua ikinyesha mchanga unatitia chini.
Kweli unauaga unakamata ardhi ile pale.
Lakini kwa sasa hivi tutachelewa sana. Lakini inaonekana mvua iko mbali. Si unaona mawingu yashaweza kufika nani kufunga.
Naona mawingu yameanza kukaa siku mbili hizi. Na vipi hawa vijana hapa wanania wa mageti?
Wale nimeongea nao jana wamesema wanamalizia.
Mke wangu, mimi nakwambia ukweli. Haya mambo yote unaona yanatokea humu ni huyu wifi yako. Wifi yako ndo anasababisha mambo yote yanatokea haya.
Hivi wewe Juma una akili kweli wewe? Yaani ile shida hii sio wifi yangu. Wifi yangu hana shida. Huyu ni mme wangu. Mme wangu karudi. Yaani huu ni mzimu wa mme wangu unanifuatilia. Yaani mimi hapa nilipo nishachanganyikiwa, sielewi ni nini nifanye. Yaani kichwa changu chote kinawaka moto hapa nilipo. Sielewi nitaishia wapi Mungu wangu mimi.
Mumeo gani wewe hivi wewe unakaa kabisa unasema mumeo gani? Yaani wewe mumeo aje alete mambo kama mumeo kashakufa. Afu shida wewe unamweka sana mumeo huyo kichwani. Mumeo sasa hivi ni mimi. Huyu ni wifi yako analeta mauzauza humu ndani.
Juma, hebu nikelele kwanza. Wewe naona unazidi kunichanganya kabisa. Yaani hapa nilipo kichwa changu chote kinawaka moto, ushanichanganya na wewe unanichanganya, unazidi kunivuruga kichwa changu. Bwana mimi nimechoka bwana.